Ina watu wake.
Jana nimekusikiliza jana. Ulikuwa na Fido dada jana, haki ya Mungu.
Umesikia? Jana nilikuwa na mfuko wa nini kuleni chakula ndio.
Jana ulikuwa na Fido. Maisha ya kweli usiku nilikuwa nakusikiliza. Sister, ulikuwa na Fido jana, Fido yuko wapi sasa? Jana ulikuwa na Fido, ulikuwa unaruka nani, nilikuwa nasikiliza FM jana.
Ehe, video mimi we sikiza mwanangu, una dada una nini, kuna boxer kuna nini chupi, mwanamke hiyo mbili, moja, kuna wengi.
Umetrendi sana. Mpaka yule dada mwambie ende Rubiani si Nyonzo. Mimi nilikuwa nakusikiliza. Dada, haki ya Mungu na mwanamke kabisa, nipe hizi mbili bwana dada Gigi. Nimekusikiliza vyote vile jana. Ah bwana mwanamke bwana patuvu wawili. Dada Gigi Gigi ya soko.
No bwana wewe no usitee bange bwana.
Baridi baridi maisha ya kweli. Sana uli nauli dada Gigi mwenyewe unajua. Jana yenyewe umetrend.
Hamna.
Na nyimbo yako mpya nimeisikia dada.
Oya,
Haki ya Mungu.
Ipi?
Nyimbo yake mpya Singeli
umesikia
Hii.
nimesikia. Na yule mkaka wa Dodoma nani si jina lake nimeisahau. Nani yule?
nani?
Singeli. Jina lake uliimba naye Singeli bwana, nyimbo mpya.
Nani yule penzi jipya nani nani jamaa
Mtaje kwanza, alikuwa anaimba hip hop sasa. Hujui kukataa sijui. Hujui kukataa ile nyimbo umesahau bwana Dagigi na wewe.
mimi nikukataa
Nyimbo inaitwa sijui kukataa. Haki ya Mungu, uongo wani dada.
takuwa mimi sijui kukataa, itakuwa nyimbo yangu hiyo.
Ulikuwa na Fido. Nyimbo yako ulimba jana na yule mkaka wa Dodoma.
Ndio.
Sasa unaimba nini?
Umefurahi, mwambie wife enjoy.
Bado poa dada Gigi.
Haina noma, tunampenda mke wako, tunampenda sana.
Hapo yenyewe sahihi. Sahihi dada.
Mwambie tunatoka J5 Gigi kanigea. Wenzio kopi.
Wana familia wana enjoy.
Mfuko ule mnampa mwenyewe.
Mimi sijapata
Kweli.
Umeona dada Gigi? Wapo Moroko pale.
wewe, unajua wewe mtu mkubwa, unajua dadangu.
Umesikia wapo pale stendi wenzetu wote.
Nafurahi kukuona kipo hapa.
Maisha ya kweli.
Wako wapi stendi?
Sio watu wa road
Stendi hapo
Ngoja tuvuke, ngoja
ya
Mbagala.
tuvuke.
okay dadangu.
Shika kwanza nimpa.
Una baya dada yetu.
Mifuko nimekupa na kanzu nimekupa.
Baya una dada.
Acha uni, mimi mwenyewe muuni bwana.
Hizi nikampe mke wangu zote.
Mimi nafanya kwa mapenzi.
Gigi.
Nilikupa na umeufika kaone.
Na Gigi hizi nikampe mke wangu yote.
Hebu shika. Huyu muuni huyu, wewe unapita next time mjomba wangu mwenyewe katuni.
Okay, bwana. Na Gigi.
Hapo tupikeni baba, twendeni kule.
Naomba chakula kimoja. Shika ngoja tuingie pale unyama.
Twendeni kwa pata wengine kule.
Bado poa, unyama ni mwingi.
Wako
Tuvukeni barabara twendeni.
Yes, yo.
Pale stendi hii hapo.
Twendeni hii hapa, hii hapa.
Wewe pita hapa
Twende vuka barabara twende hapo ng'ambo ya barabara kule.
Tuvukeni haraka kabla magari hayajawa.
Tuvuteni kwa yeah. Yeah, tupo na Gigy Money, tupo na Gigy Money. Tuko na Gigy Money, tuko Morocco. Hii ndio ukisikia kazini kuna kazi.
Chakula haya.
Yeah, dereva wa malori.
Mpe na mwenzi.
Bana, umetokea nchi gani wewe? Umetoka mkoa gani ndugu yetu?
Nikwambia kitu, wabi ungerudi kufuata vyakula. Kama lina hizo jambo lifanyike tu, wote tuna uhitaji. Sigawe chakula, anayegawa ni yeye mwenyewe. Asante. Haya. Nani naomba arudi akachukue vyakula. Unaenda mami? Au unaenda?
Ukisikia kazini kuna kazi, ndio hii bwana. Gigy Money anazungumza na wananchi wake hapa Morocco. Anaendelea kushow love. Anaendelea kuwapa kile ambacho yeye anahisi ni faraja, na of course tunaona faraja hiyo kwa wananchi hapa Morocco. Wanafurahia chakula, wanafurahia zawadi kutoka kwa J5, mzigo wanafurahia.
Hao hapo.
Wako wapi?
Hivyo vitoto hivyo wote vya nje.
Mambo. Jeni, nataka kuwapa chakula. Mmekula? Kweli? Mimi napata tena chakula. Haya, shika hii hapo, humu kuna chupi. Shika. Zawadi yako. Shika na wewe.
Na wewe.
Kampe mlezi wako, mwambie tumepewa zawadi. Na wewe utaki? Chukua. Sawa. Ujana wewe omba omba, wewe una bajaji una energy.
Pelekea mama.
Unakunywa energy ujana.
Jana bana.
Wewe unakunywa energy ujana mpenzi wangu.
Wanafanya mipango bana. Ah, mashallah. Mungu wewe bwana wewe. Mungu bwana asante sana. Mungu akutangulie.
Kabisa mimi.
Mungu akutangulie. Una baya wewe haki ya Mungu.
Amina.
Mimi dhambi zako ni game nitapambana nazo.
By the birthday yangu.
Dhambi zako zote nitapambana nazo mimi. Ah, umenikosha mwenyewe. Ai mikamera yote hiyo. Kwani ugeni rasmi una kazi. Ugeni rasmi kutoka hapo macho yote yanauma, mipicha yote mingi.
Hivi hapa tunapata watoto ambao wasiojiweza.
Ni siku ya kuzaliwa lakini.
Ni siku yangu ya kuzaliwa.
Wasiojiweza wako nyuma huko, mamangu wako nyuma huko ndo kambia hao wote watoto hao.
Ngoja niwaone wengine. Wako huko.
Hapo nyuma ukaulizia wana
Sasa uniongoze au uko na usafiri? Chombo chako kiko wapi?
chombo cha huyo.
Unanipeleka? Ndio bigi, na ndakupa plate twende. Umeshaibiwa tena. Chakula leo ni birthday. Unaomba mfuko? Okay. Humu kuna vitu vya ndani vya unyama fulani. Mwenyezi Mungu atanibariki inshallah.
Ipo makumbusho.
Vyakula hivyo nani atajua tuko huku?
Ameenda kaisa na wadada wengine. Ameenda kupata.
Ningekuomba wewe, hakuna kunishika hapa. Ungeenda kufuata na kuomba. Yaani mimi hapa hata simuogopi mtu. Mimi mwenyewe niko vizuri vibaya mno. Ungeenda
Kwa nichukue gari nije nao kabisa huko.
sio kuhusu gari.
Make wako watu wengi, mizigo mingi huwezi kuibeba mwenyewe.
Ni homeless. Chakula kimebaki hapa chochote? Subiri, huko kuna watu wengi sana. Wako wengi.
Huko naanza kupiga nao story alafu pia tunakuja.
Tungesubiri chakula kingi. Au tuwezi tukapiga nao story hapo akija.
Unapiga nao story alafu
Sawa sawa. Safi sana. Alafu tunaenda nayo huko. Tuwasumbue.
Hatutaki vurugu brother.
Mimi mwenyewe chizi vurugu unatoa wapi? Mambo ndugu yangu.
Gigi ni gigi ni gigi.
Unyama.
Yaani kameraman unamlaumu.
Humo humo dadangu nachukua.
Vitu vyenyewe ndio sebule ndio hii. Basi njooni hapa, mimi mnanitembeza.
Nenda kawaida.
Wadada wenyewe nitakupa tenda.
Hivi angalia. Kazi yetu, simuona kama gigi.
Unyama ndugu yangu. Shwari.
Mama nipige la viti.
Ndio. Pengo kwanza wewe pengo umelitoa wapi hilo?
Location utaipata kwangu mwenyewe.
Oya
Sina dhana.
Nakuona pengo kardinali.
Tunafurahi.
Hamna chakula chochote hapa kilichokuwepo?
Jamani, kilichokuwepo ni kwanza naweza ukishika.
Nani nani ambaye yuko atakuwa sharp? Haina noma mwanangu, nimeagiza vyakula.
Mimi hapa nipo chapu. Tutaondoka tutaenda kwenye chakula na zawadi zipo kwenye gari.
Au tuende nao hivi hivi.
Twende.
Hebu tuende tukakaje twende bwana.
Tukachukue zawadi zetu.
Kaa nyuma yake pale, kaa nyuma yake pale. Waje kimbia kivumbi na jasho. Bwana. Na hivi ndivyo ambavyo Gigy Money ameamua kusherehekea siku yake ya kuzaliwa na watu wake. Pop champagne. Lakini Gigy Money ameamua leo kusema na wanajamii, kusema na wananchi. Anapita barabarani, anazungumza nao mmoja mmoja, kila mmoja aweze kupata kile ambacho ni riziki ambayo yeye amejaliwa na Allah, naye ameamua awape hiyo riziki. Kwa hiyo leo upande mmoja unapata chakula, upande mmoja unapata nguo za ndani. Upande mmoja unapata chakula, lakini upande mmoja unapata nguo za ndani.
Si wagei
Mimi jana nilikuwa nakusikiliza hivyo. Mimi ndo nilikwambia wapate stendi hawa.
Tusamee dada. Kwa nini mnanipola?
Hamna waliokupola dada wao walikuwa na miausa. Umeona dada? Dagigi. Mdogo wako bwana nipata za kike tu. Unibadilishie tu kimoja nipate za kiume.
Hizi za kike?
Za kike zote.
Aya ngoja nani naomba kaniangalie za kiume huyu hapa.
Za kiume mimi hapa.
Na mimi za kiume.
Mimi za kike kweli dada.
Nimeona uza mtu una demu.
Mimi hapa. Mimi na demu ghetto.
Aya ngoja. Nenda kwa dada hapa. Nenda kwa dada.
Oh, tulieni sasa.
Nenda kwa dada. Aya ongea na dada hapa. Taratibu twende kwenye gari. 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 Twende kwenye gari.
Jana yeye maana upo na pengo kardinali hapa.
Kardinali nakuona utaniua.
Bwana mimi nipo na wewe sambamba kwa siku ya leo.
Naona kardinali.
Nakufurahia na wewe.
Kardinali utaniua.
Napenda sana masamsamu yako.
Umefikiria nini mpaka kufanya hichi kwa jamii yako?
Nimefikiria jamii yangu ilionizunguka feki sana. Watu wanafiki, waongo, wazandiki. Mtu kama J5 niamini mimi anajua mastaa wengi sana, lakini hawezi kumsupport kwa sababu anafanya kitu cha maana. Yaani mimi nikisema sasa hivi nifanye party, mtakuja nyinyi waandishi wa habari ndugu zangu na mtapata habari za kupost, ila ukiwaambia kuna umbea, kuna connection, they'll call you, they'll come, they say oh sorry, they like you in bad things. Na hata hichi ninachokifanya sidhani kama watapenda, ila wanataka kuona wewe unalewa, uko juu ya meza, umetalada, umezalilika, umelala papa. Ha. So I think nina furaha kwanza kwa sababu watu wanaofurahia pia sijategemea. Homeless, watu wa barabarani, watu wa mitaani, watu wenye uhitaji ndio nadili nao. Na hakika sio chakula tu. Kuna kitu natamani niwaachie ambacho kesho pia akikiangaza, maana chupa ilinunulia Gigy Money. Hey! Jamani boda boda, nani kumbe dada.
Who is this guy?
Nasikia umesikia. Kwa hiyo nguo ya ndani ni muhimu sana. Vazi la ndani ndio kila kitu. Kwa hiyo namshukuru pia ukaka J5 Ranger. Inawezekana nimezinunua lakini sio kwa bei ambayo ilibidi ninunue. Si umeelewa? Sababu ni quality kubwa sana na wote hawa kanikabidhi. So hii ni birthday yangu, natakiwa nisherehekee mimi, ila mimi siamini ukizaliwa wewe ndio wote wewe queen. Mimi leo kapuku maqueen wao tunawapelekea. Tungeenda muda unaenda, sisi tutafanya interview nzuri baadaye, si ndio? Au tunatembea kuna katua kwa muda mfupi.
Okay, yeah. Bwana ni tour ya muda mfupi ambayo Gigy Money ana mfuko mmoja ambao uko na nguo za ndani kutoka J5, lakini pia ni siku ambayo yake ya kuzaliwa anasherehekea na wananchi bwana kusudi anawapatia kidogo maakul wale kidogo wa enjoy. Tuko hapa kwa ajili ya kuletea feedback zote ambazo zinapatikana hapa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video.